Mdogo wangu vipi?
Ah, shwari basi.
Mambo vipi? Vipi, mbona uko juani sana ndugu yangu? Vipi?
Baba, nilikuwa naomba tu msaada unisaidie kama ndugu yako.
Ah.
Sasa tangu asubuhi sijala mwa. Baba, unajua ukinisaidia ama ulikuwa unisaidia kama ndugu yako.
Ah, bana. Poa mwanangu, haina noma.
Kwenye maisha ndio inapotakiwa.
Eh.
Ah, sema basi.
Hmm?
Shukrani sana sana.
Unakaa wapi kwani?
Nakaa Manzese.
Manzese?
5,000.
Eh, 5,000.
5,000, 4,000.
Elfu, ah, hiyo ni 5,000. 4,000. Ah. Ah, hii sio mbaya, wewe chukua hiyo.
Ah.
Eh.
Sema haina shida brother.
Haina noma bwana mdogo wangu. Usiwaze bwana. Haina noma. Ah, haya maisha haya. Ah. Mimi. Ah.
Kaka, mambo?
Poa, habari?
Safi, kwema.
Ndio bwana.
Eh, kaka una moyo?
Ah, ni kawaida. Unajua tena kijana alikuwa juani hapa na nini, alafu ukiangalia kwamba jua kali sana, alafu nimuuliza shida ni nini, ambaye kwamba ana njaa, hajala toka mchana.
Oh, maskini.
Eh, toka asubuhi. Kwa hiyo ikabidi tu nimpe, umeona?
Eh, kweli umefanya maana kutoa ni moyo kakaangu.
Eh, bwana ndio hivyo tena, kijana mwenyewe anakaa Manzese huko, anakaa Eh, anakaa na bibi yake, umeona?
anaishi Manzese.
Ah, mtihani.
Ah, kaka samahani, nilikuwa naomba, mimi nakupenda kakaangu.
Eh, unanipenda mimi?
Ndio, nakupenda.
Unanipenda vipi tena dada?
Kakaangu, mimi nakupenda kimapenzi, sio mtu wangu.
Eh. Unajua dadangu, kwa bahati mbaya zaidi, sawa, mimi nina mke.
Una mke?
Nina mke ndio, na siwezi kumchiti mke wangu, na siwezi kumsaliti mke wangu, ni vigumu sana. Nampenda vibaya mno, umeona? Kwa hiyo mimi kumsaliti mke wangu ni vigumu sana dada. Nisamehe bure kwa hilo.
Ah, hamna shida. Basi naomba namba kwa simu kakaangu.
Ah, namba ya simu.
Eh, namba yako ya simu.
Ah, sawa, lakini dadangu, angalia usije ukawa unanisumbua sumbua usiku bwana, maana si unajua usiku.
Hamna kakaangu.
Eh, zingatia sana hilo dada.
Ah, sawa, asante.
Haya.
Haya, bye.
Haya, zingatia hilo, usipige simu usiku.